Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na JUMA LOKOLE. Tuko hapa na JUMA LOKOLE pamoja na DIAMOND Platnumz na ZUCHU. JUMA LOKOLE bwana pia naye kaweza kuona ile video ya DIAMOND Platnumz akimlisha ZUCHU Jojo kwa mdomo. Unaona bwana, ni video ambayo kila mmoja ameizungumza kwa upande wake. Wengine wanadai kwamba ZUCHU bwana angalie tu kwa sababu keria yake bwana itapotea pale ambapo penzi litakufa, kwa sababu atashindwa hata kuandika muziki kwa sababu penzi litakuwa limeshakolea, alafu DIAMOND Platnumz atamuacha. So kila mmoja anazungumza lake. Lakini JUMA LOKOLE tunafahamu jinsi ambavyo anawapenda hawa watu, na anaona sasa hivi bwana penzi linavyozidi kunoga kwake ndo raha mstarehe. Unaona bwana, hayo mambo ya kuja kuachana, sijui ZUCHU atapotea kimuziki, hayo wanayajua waja. Sasa JUMA LOKOLE pia akaweza kupost hiyo video hapo kama ambavyo inaonekana, tuiangalie hapo. Alafu JUMA LOKOLE akaja akasema kwamba mambo haya sasa ndiyo niyapendayo mimi. Mambo haya sasa ndiyo niyapendayo mimi. Anasema kwamba duniani hakuna tena siri. Anasema mambo yote ni mwa. Akaweka pale mwa, alafu akaweka emoji za kucheka sana kwamba bwana sasa hivi duniani hakuna tena siri. Dunia yote ikishaelewa. Dunia yote imeshaelewa kwamba bwana DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU ni wanadeti. Wamechoka kuficha ficha, sasa hivi mambo yote hadharani. Ona bwana, huyu hapa akaja akasema ZUCHU kwisha habari yake maskini. DIAMOND Platnumz muonee huruma huyo mtoto. Kwa sababu kwamba akiachwa huyu nchi nzima itacheka. Kwa sababu kwamba kama hii ni drama basi ni mbaya kwa upande wa ZUCHU. Kwa sababu kwamba umeona wanamdhalilisha yani. Kwa sababu kwamba rafu siku hizi ZUCHU akiojiwa hamuiti Mondi boss. Huyu akaja akasema kwamba rafu muulize amewezaje. Anasema visifa sifa amevizidisha. DIAMOND Platnumz kwa ZUCHU hajiwezi. Usimba wote shi. Huyu akaja akasema kwamba anapendezana sana, Mwambino atulie sasa. Kwa sababu kwamba Mwambino huyu huyu ama kuna mwingine? Kwa sababu huyu Mwambino hawezi kutulia katu katu. Huyu akaja akasema dai kama jambazi vile. Kwa sababu kwamba mtu anaitwa mbuzi jamani kweli. Kwa sababu kwamba wenyewe waliona watu hawana time nao, kumbe kamera inaona. Kwa sababu kwamba mambo ayapendayo Baba Levo hayo. Kwa sababu kwamba Baba Levo ndo msimamizi wa hiyo kapo, da nimependa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo msuruhishi. Kwamba Baba Levo ni msuruhishi. Huyu mwingine akaja akasema alivyo serious kulinda hayo mahusiano, mie nachokaga kabisa. Kwa sababu kwamba bosi na msanii wake wamezama kwenye dimbwi la mahaba. Anasema kwamba though nawaza siku ZUCHU akibwagwa sijui usanii wake utakuwaje hapo WCB. Kwa Mondi achelewi kuleta kitu brand new. Akaja akasema kwamba du, anasema kwamba huyo Baba Levo anasema kwamba kuchezewa tu na kaka yake mara baba yake, ila hii dunia bwana. Kwamba bwana ZUCHU anachezewa na mtu ambaye anasema yeye ni baba yake, mara kaka yake, mara bosi wake. Mwingine akaja akasema kwamba mimi napenda tu awe na ZUCHU, maana ZUCHU hawezi kumsaliti Mondi, ila ni rahisi sana Mondi kumsaliti Zuchu. ZUCHU mama akomaa hapo hapo, akikuacha yupo kakaangu hana mke. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini namuonea huruma ZUCHU wangu jamani. Akaja akasema pua ha. Sasa kwamba Baba Levo mpana jamani. Kwa sababu kwamba Diamond anasemaje huyo? Anasema kwamba yani Zuhura hapana kiukweli. Akaja akasema kindege ndege. Kwa sababu kwamba lakini ukipenda njoo nikupe Netflix isiyokuwa na malipo. Okay. Kwa sababu kwamba kaka anastahili pongezi sana. Hebu fikiria umemtengeneza mtu alafu atokee muhuni huko achezee mali. Anasema lazima ibaki ndani. Nimependa sana haya mahusiano. Kwa sababu kwamba kuna mijitu bado inabisha eti Diamond Platnumz anampromote tu Zuchu, utasikia sio mpenzi wake nyo. Kaja akasema Baba Levo anawakilisha penzi vizuri. Akaja akasema kwamba kapo tulioshindwa kuielewa ndo hii hapa hivi. Mwingine akaja akasema kwamba ili mradi mnajitahidi kwa promoti ila wamebuma kweli kweli. Unaona bwana. Tumekumbuka tukumbuke kidogo, tukumbushie maneno ya Ustaz Juma na Musoma kuhusiana na Zuchu. Ye Ustaz Juma na Musoma anasema hivi.
Zuchu, mdogo wangu, naomba nikuulize, wewe na Mobeto nani msichana mrembo? Nani ambaye ni mzuri kwa sura na umbo na shepu? Hivi kweli Dynamo amemwacha mwanamke yule na mtoto, wala hamuulizi la kheri na la shari? Mama Mia, nisaidie kuuliza watu wa Scotland kwamba Hamisa Mobeto na Zuchu ni nani, ni yupi msichana mrembo? Wewe tangia tumekuambia we ni mfupi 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 mfupi, umeanza kuvaa viatu virefu uonekane na wewe ni mrefu kama Hamisa Mobeto. Ipo siku utavaa zile ngongoti zile, yale mamiti yale unavaa unakuwa, ili mradi tuonekane ni mrefu. Zuchu, fanya mziki, achana na mapenzi. Zuchu, fanya mziki. Alafu umebugi sana, wallahi umebugi sana Zuchu. Utakuja kuyakumbuka haya maneno yangu one day, utakumbuka maneno yangu, wallahi utayakumbuka maneno yangu Zuchu, I promise you. Mama Mia, Zuchu atayakumbuka maneno yangu wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, utayakumbuka maneno yangu. Achana na mambo ya mapenzi. Na kama unadanganywa, tunafanya kiki, mwenzio yuko serious. Wewe danganywa kama tunafanya kiki tu, tunafanya tension, kumbe mwenzio anakufuturu kweli.
Haya bwana, weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.